Oh yes, bana, kwenye michezo nchini Tanzania, kitu kikubwa ambacho kimeshamiri sana kwenye peji mbalimbali za michezo ni kuhusiana na Kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Utaona jinsi ambavyo Azam wamekuwa akiwasha moto, Yanga the same, Simba Sport Club pia wamekuwa akiwasha moto kweli kweli, na ukiangalia wamekuwa wakitoa nafasi kubwa sana kwa vijana ambao wamekuwa wapati nafasi kwenye kikosi cha kwanza kwenye michuano mbalimbali, kwa mfano NBC Premier League, klabu bingwa barani Afrika. Basi wale vijana wengi sana ambao wamekuwa wapati nafasi huku katika upande wa Kombe la Mapinduzi wamekuwa wakipewa nafasi kubwa sana na wanatakiwa waonyeshe kile ambacho wako nacho. Lakini pia utakumbuka Msimbazi pale, moja kati ya jambo ambalo linaendelea ama jambo ambalo tuliishia nalo kwenye taarifa ni kuhusiana na taarifa ya Chama kusimamishwa kucheza kutokana na masuala mazima ya utovu wa nidhamu, na mpaka sasa hivi Simba Sport Club hawajatoa tamko jingine labda kusema ni wapi wamefikia ama kama kamati imekaa na mambo mengine tofauti bado hayajaelezwa. Lakini sasa kingine ambacho kinaendelea sasa hivi ni tetesi ambazo zipo kwenye sehemu mbalimbali, sehemu za kuaminika kabisa kutoka huko Simbazini, ni kuhusiana na kwamba inasemekana viongozi wa klabu ya Simba watakuwa na kikao cha nidhamu na kiungo wao raia wa Zambia, namzungumzia Chama, na itakuwa ni siku ya leo kwa njia ya mtandao akiwa huko kwao Zambia kwenye majukumu ya timu ya taifa. Kwa hiyo unaambiwa bana, viongozi wanataka kwenda live, yani waende ile kupitia njia ya mtandao wakiwa wanafanya kikao na Chama. Na kocha wa kikosi cha wekundu Msimbazi Simba, namzungumzia Benchika, hajafurahishwa na nidhamu ya Chama hata baada ya kumkosea kocha wa viungo hakujaribu kuomba hata radhi, na ikaonekana kwamba akitoa vijembe kwenye mitandao ya kijamii. Hatua hiyo imemfanya Benchika kuwaambia mabosi wa Simba kuwa anahitaji mbadala wa Chama atakayeweza kuziba nafasi yake vyema. Benchika alisema hataki mchezaji ambaye atajiona yupo juu ya makocha, wachezaji na hata viongozi. Benchika anasema hataki mchezaji ambaye atajiona yupo juu ya makocha, wachezaji na hata viongozi. Huu huenda ukawa mwisho wa mwamba wa Lusaka katika kikosi cha Msimbazi. Umeona? Na unaambiwa baada ya kukosea na ile taarifa kaumu ya Simba Sport Club ambavyo iliweza kutangazwa kwamba Chama na mwenzake wamesimamishwa kutokana na masuala mazima ya utovu wa nidhamu. Chama kaonekana huko gym anapiga mazoezi nini na nini, kaonekana kama kijembe. Lakini pia Chama alikuwa anajibu comment za baadhi ya mashabiki ambao walikuwa na comment kwenye post yake hiyo. Kwa hiyo sasa, kwa namna moja ama nyingine, inasemekana kocha Benchika hajapenda hicho na amewaambia mabosi wa Simba Sport Club waweze kumtafutia mbadala. Vipi wewe kama mwana Simba Sport Club, unafurahishwa ama utakubaliana na kuachwa kwa mchezaji pendwa kabisa Chama kwenye kikosi cha Simba Sport Club? Dropisha comment yako hapo katika uwanja wa comment, twende sawa. Lakini pia kwa upande mwingine utatambua kwamba Konkoni amekuwa akisemwa sana sana kutoka kule Yanga. Amepata nafasi mara nyingi za kucheza, lakini hajaonyesha kile ambacho wana Young Africans wanakitarajia ama wanakipenda. Na mshambuliaji huyu wa Yanga bana Hafizi Konkoni, raia wa Ghana, huenda akatemwa kwenye kikosi cha wananchi kutokana na kutoridhishwa na kiwango cha mchezaji huyo. Mpaka sasa uwezekano mkubwa uliokuwepo ni kutolewa kwa mkopo kwenda kwenye klabu nyingine au kupewa mkono wa kwaheri moja kwa moja kwenye dirisha hili dogo la usajili. Na kocha Miguel Gamondi hajatokea kuvutiwa na uwezo wa mshambuliaji huyo, na kwa sasa Yanga wapo mbioni kumalizana na mshambuliaji mwingine ili kuja kuchukua nafasi hiyo. Kwa uwezo aliouonyesha nyota huyo raia wa Ghana Hafizi Konkoni, je, ni sahihi kuachwa kweli au anatakiwa kupata nafasi? Niambie kwa upande wako wewe unaonaje? Unadropisha comment yako hapo katika uwanja wa comment na tunaenda sawa vizuri zaidi ya vizuri. Kwenye moja kati ya page ambayo ilipost habari ambayo inamuhusu Chama, niliona comment nyingi sana. Mmoja akaandika kwamba bora Benchika akae yeye benchi ila sio Chama. Mwingine akasema inawezekana, habari mbovu sana hii, akionekana kwamba amekerwa na kitendo hichi cha kusikia kwamba Chama anataka kuachwa. Huyu amesema kwamba imefika muda tuzoee kuishi bila Chama ise, maana hata mke akidai sana talaka hakuna namna, lazima umpe tu ili uishi maisha yaendelee. Huyu akasema kwamba ndio, toka hapo simuhitaji tena, aende tu. Nilikuwa siri kipindi Chama akisemwa vibaya, leo hii anadharau makocha ise, nimejikuta nakamua msosi mno. Mwingine akasema asituharibie timu, Chama ni bonge la mchezaji au ana mikakati ya kutudhoofisha.
Huyu ni mtu mwingine pia amesema hivyo. Huyu amesema kwamba mashabiki tupo ridhaa kabisa, yani ikiwezekana wampe na mishahara yake yote asirudi tena Simba. Hapo ni kwa upande wa Chama. Comment ni nyingi sana na wana Simba sasa hivi wanaonekana kama hawana shida hata kama Chama akiondoka, wengine wanasema aondoke tu. Umeelewa bana? Lakini kwa upande wa Hafizi Konkon, comment zake pia kwenye moja kati ya page ambayo iliposti habari hii, wanasema huyu anasema ameweka kwanza emoji ya kucheka, mwingine akaja kuandika aondoke, mwingine akaandika fresh tu, isiwe tetesi iwe kweli, kuonekana kwamba kwa namna moja ama nyingine hataki kabisa Konkon abaki pale Jangwani. Niambie kwa upande wako maoni yako ni yapi? Drop up your comment katika uwanja wa comment.